Shalom, shalom mwanafamilia ya maombi ya ukombozi. Ninamtukuza Mungu kwa namna ya kipekee. Naamini kabisa uko buheri, mwenye afya njema, umeshinda vizuri na kuna baraka nyingi ambazo Yesu ameendelea kuzimimina ndani yako. Nikupongeze sana kwa kuendelea kufuatilia maombi haya ya kila siku jioni na asubuhi. Mungu akubariki sana. Baraka ni kubwa sana sana sana. Na mimi nakuletea Zaburi ya Ulinzi. Nachukua nafasi pamoja na mimi tuweze kumshukuru Roho Mtakatifu kwa namna ambavyo ametulinda na ametuponya na ametufungua na ametuweka huru. Sifa na utukufu tunarudisha kwenye kiti cha enzi cha Jehova El Shaddai. Baba yangu, Baba yangu, ninakutukuza kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya fadhili, kwa sababu ya nguvu zako, kwa sababu ya utukufu wako. Wewe ni Mungu wa ajabu sana kwetu. Wewe ni Mungu hufananishwi na chochote. Wewe ni Jehova Sham, wewe ni mfalme wa falme, wewe ni Bwana wa mabwana. Tunakutukuza kwa sababu tumekuona na tumeona fadhili zako na tumeona nguvu zako. Umetutia nguvu siku ya leo, umetutunza, tumeona baraka, tumeona neema, tumeona utukufu. Sifa na utukufu ni zako Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anza pamoja na mimi kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tamka mbele za Bwana. Kare mando roboshika shaka mandaraba sika rabo shika baba. Baba, tunakutukuza, tunakuinua, tunakuinua Yesu. Shika baba sindiri katuroko sinda. Rika baba sandara korobo shika baba. Rika baba shandara baba baba. Randara baba sandoro koraba shika baba sika. Rikantara baba sundoro koraba shindara baba koraba shika. Ya baba sindara bobo koraba baba shandara baba baba. Rikandara baba kuraba shikandika yandosi. Payaka baba sindara bobo shikiri. Rantarara sika baba. In the mighty name of Jesus, tunakutukuza Jehova, tunakutukuza Mfalme, tunakutukuza Jemedari, tunakutukuza Yesu, tunakutukuza Nika ambaye niko, tunakutukuza Bwana ama Bwana, tunakutukuza Mfalme. Pokea sifa Yesu Kristo mwana wa Daudi. Oh, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amen, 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 amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory to Jesus, glory to Jesus. Mwanafamilia au maombi ya ukombozi, Mungu akubariki sana. Nichukue nafasi hii kukwambia sasa, wakati unajiandaa tuendelee na maombi haya, naomba copy link, share. Share kwa group, share kwa group ya WhatsApp, share kwa Facebook, share, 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 share. Copy link, peleka kwenye status yako. Share, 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 share. Yaani usihakikishe unasikiza maombi peke yako. Kataa kusikiza maombi peke yako. Share, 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 share. Kadiri unavyo share the word of God, utashangaa vile ambavyo Yesu anaendelea na wewe kukuinua. Kwa sababu kuna mtu mmoja atabarikiwa na wewe utabarikiwa. Sasa ukishabarikiwa, maana yake uwe na uhakika, uwe na uhakika mkono wa Mungu unaenda kuonekana. Mkono wa Mungu unaenda kuonekana. Mkono wa Mungu unaenda kuonekana. Popote pale ulipo, natamani nikuunganishe sana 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 na maombi haya makubwa ya ndoto hatari. Na kabla tuenda kwenye ndoto hatari, unaweza kuungana pamoja na mimi kupitia WhatsApp, na inawezekana kuna changamoto, inawezekana unatamani kumuona Yesu akifanya mambo makubwa. Naomba niandikie kupitia WhatsApp. Namba iko hapo juu ya 0679 645759. Utaonana na moja kwa moja na Prophet Thadeo na nitaomba na wewe. Lakini pia jambo la pili, usiingie kwenye mtego tu wa kusikiliza maombi bila kutoa sadaka. Ni muhimu sana majira usiku watu na sadaka ya ulinzi. Kwa hiyo chukua namba hii ya 075 6 934 903. Simama na sadaka yako ya ulinzi, na utaona Mungu akikuinua kwa namna ya kipekee sana, akiweka ulinzi kwa ajili ya vizazi vyako na watoto wako, kwa sababu majira ya usiku ni majira ya kivita. Kwa hiyo lazima na wewe jiandae kuwa mtu wa kivita kupitia sadaka. Jambo moja kubwa sana ambalo natamani nikushirikishe ni habari njema hizi.
Wale wanafamilia wa ukombozi, wapenzi kindakindaki wa familia ya ukombozi, wale ambao wanatamani kazi hii endelee kuwafikia wengi sana. Tumekuletea habari njema kubwa sana ya project kubwa ambayo tulionayo ya kununua vyombo kwa ajili ya kazi ya Mungu, kuijenga madhabahu ya hewani, ambayo madhabahu ya hewani ni takriban milioni 52. Unaweza kuguswa ukafanya kazi hii kwa kadiri Mungu atakavyokusukuma. Unaweza mtu mmoja akaguswa na akafanya hii kazi. Mimi nimeona wakati najenga kituo cha redio, mtu mmoja tu aliguswa kutoa milioni 53. Kwa hiyo naamini hata hii 55 yuko Mungu atagusa mtu, lakini unaweza kuguswa kwa chochote ukafanya na ukawa miongoni mwa partner, wanao partner kwenye kazi hii. Hebu sikiliza ndani yako kuibeba hii kazi kupitia 0679645759. Ututumie message unatamani kuwa miongoni mwa partner watakaobeba kazi hii. Lakini pia unatamani kutoa sadaka yako kwa chochote ambacho Mungu atakupatia. Unasema naguswa Mungu, nagusa na 5,000, naguswa na 10,000, naguswa na 200,000, naguswa na milioni 10, naguswa na milioni 20. Naamini kabisa kadri Mungu anavyozidi kugusa, kuna kazi ya Mungu kubwa inaendelea kutokea na inaendelea kufanyika. Na namba za sadaka ni hizo za 0756934903. Na hapo sasa kimeweza kutuma sadaka yako, naomba tafadhali ni join niweze kuomba pamoja na wewe. Usiku wa leo na jioni ya leo nakuletea Zaburi ya Ulinzi, ambapo sasa najaribu kukuonyesha ndoto mbaya. Ndoto mbaya, ndoto hatari. Tunasema ndoto hatari, ndoto hatari. Na ndoto zifuatazo ukiziota lazima uingie kwenye maombi makubwa sana. Usilete mchezo unapoota ndoto za namna hii. Hizi ni ndoto, tunasema ndoto hatari, ndoto hatari. Kati ya mlango mkubwa ambao shetani anautumia ni mlango wa ndoto. Na mlango huu wa ndoto ameua watu wengi. Shetani ameua watu wengi kupitia mlango wa ndoto. Shetani ameua maisha ya watu kupitia mlango wa ndoto. Shetani ameua hatima ya watu kupitia mlango wa ndoto. Shetani ameshambulia maisha ya watu kupitia mlango wa ndoto. Watu wengi leo hii wameharibiwa maisha yao, maisha yao yamekufa, hatima yao imekufa, ni kwa sababu ya mlango wa nini? Mlango wa ndoto. Na nataka nikusomee, nikupitishe kabla hatujaenda kusoma andiko, lakini nikupitishe kwanza kwenye kati ya hizi ndoto hatari. Ukiota ndoto hizi hatari, unahitaji uingie kwenye maombi makubwa na sadaka. Ziko nyingi, lakini leo nataka nikupitishe kwa ufupi chache chache, kwa sababu hapa nina karibu ndoto 42. Kwa sasa natamani niseme kidogo, alafu tutaendelea tena kwa kipindi kingine kinachofuata. Ukiota unakunywa maji machafu ni ishara ya kupewa sumu katika ulimwengu wa roho na kuondoa moto wa Roho Mtakatifu. Kuna watu mmekuwa mnaota ndoto unapewa kitu kichafu au maji unakunywa. Uingie kwenye maombi makubwa, kwa sababu utakuja kukutana na shida moja kubwa itakuja kukupiga wala utaamini ugonjwa huo utakao kupata. Namba 2, unaota unakoloma na unalia kwa uchungu. Unalia kwa uchungu. Hii ni ishara kuwa adui anapanda mateso juu yako. Utaanza kuteseka sana na mateso hayo hayatakoma. Namba 3, unaota kuna vipingamizi vya kuzuia usiendelee mbele. Hii ni ishara adui anaweza kuzuia kwenye mafanikio yako. Unatakiwa uingie kwenye maombi makubwa sana. Namba 4, unaota unakula vyakula usiku. Hii ni ishara kuwa umeunganishwa na mtandao wa kichawi, na huu ni mtandao hatari ambao utaharibu maisha yako kabisa. Namba 5, unaota unapanda mlima kwa taabu sana. Unapanda mlima kwa taabu sana. Hii ni ishara kuwa Adui anakufanya uhangaike sana kabla ya kupata riziki. Kwa hiyo utakuwa ni mtu wa kuhangaika, utakuwa ni mtu wa kuhangaika na upati riziki kabisa. Namba 6, unaota uko kwenye mataa ya barabara, ni ishara kuwa pana vikwazo vya kuendelea mbele. Uko unaona mataa yako mbele yako, maana yake wewe hautapiga hatua, unahitaji uingie kwenye maombi makubwa. Namba 7, unaota umetumbukia shimoni. Ndoto mbaya sana. Hii ni ishara kuwa adui amesha kuweka kwenye shimo, na muda mfupi unaweza kukuta kifo inakupata. Hii ni hatari sana. Namba 8, unaota upepo mkali. Hii ni ishara Mungu anakuambia mbele kuna vita. Pepo mkali, mbele yako kuna vita. Namba 9, unaota unanyonyesha mtoto wakati hauna mtoto. Hii ni ishara kwamba kuna maadui wananufaika na wewe bila wewe kujua, wanakuzalisha bila wewe kujua. Hii ni hatari, na mwanamke wa namna hii hawezi kuzaa watoto. Namba 10, umeibiwa nguo kwenye ndoto. Hii ni ishara kwamba adui anapanga kukuondolea heshima na utukufu wako. Au unaona nguo yako iko mahali, hii ni ishara mbaya kwamba adui anataka kuondolee heshima. Namba 11, unaota umebeba mzigo mzito. Hii ni ishara adui amekubebesha mizigo mizito. Kwa hiyo utakuwa ni mtu wa kubeba mizigo na utafika mahali huwezi kufanya chochote. Namba 12, unaota kofia yako imechukuliwa na upepo. Hii ni ishara kwamba unaaibishwa. Unaona? Ni ishara kwamba kuna aibu mbele inakuja. Unaota upo katikati ya giza nene. Hii ni ishara upofu wa kiroho unakuvamia. Upofu wa kiroho maana yake utakuwa kipofu kiroho. Unaota moto mkali unateketeza, ni ishara ya kwamba mashambulizi ya majanga yatatokea. Watu wengi wamekutana na hii changamoto. Unakutana na hii changamoto na haujui utatokaje hapo. Ndoto hizi ziko nyingi sana na nitakueleza kidogo. Ishara hizi ni hatari sana. Na ishara hizi zikiendelea kukutana na wewe, maana yake utaingia kwenye matatizo makubwa ambayo matatizo hayo wakati mwingine utashindwa kutoka. Na jifunze kila unapoona ndoto fulani katika ulimwengu wa roho, jifunze kusimama na maombi. Na hapa ndipo ninapokuambia kwamba hautaweza mwenyewe kujiokoa nafsi yako zaidi ya wewe kuhakikisha kwamba unasimama unapinga hiyo ndoto katika ulimwengu wa roho. Na hakikisha unafanya hiyo maombi, unaipinga katika ulimwengu wa roho. Na uipingi kwa sababu unataka kuipinga, unaipinga ukiwa Biblia inasema vaeni silaha zote. Unaona, vaeni nini? Vaeni silaha zote. Unaona, vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kumpinga nani? Mpate kumpinga shetani. Kwenye Zaburi 22 natamani tusome ili Zaburi 22 alafu twende kwenye hiyo maombi. Zaburi 22 mstari ni ule wa 12 mpaka mstari wa 13. Zaburi 22 mstari ule wa 12 mpaka mstari wa 13. Biblia inasema mafahali wengi wamenizunguka, walio hodari wa Bashani wamenisonga. Wananifumbulia vinywa vyao kama simba aparuraye na kunguruma. Nimemwangaikia kama maji, mifupa yangu yote imeteguka. Moyo wangu umekuwa kama uta na kuyeyuka ndani ya mtima wangu. Na mstari wa 15 anasema nguvu zangu zimekauka kama gae, ulimi wangu waambatana na taya zangu, unaniweka katika mavumbi ya mauti. Unaona? Unaniweka katika nini? Mavumbi ya mauti. Unaniweka katika mavumbi ya mauti. Yes, anasema kwa maana mbwa wananizunguka, kusanyiko la uovu wamenisonga, wamenizua mkono na miguu. Anasema naweza kuhesabu mifupa yangu yote. Wao wananitazama na kuniondolea macho. Naweza kuona.
Oh! Anasema mstari wa 18, anasema wamegawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura. Anasema nawe Bwana usiwe mbali, e nguvu zangu fanya haraka kunisaidia. Uniponye nafsi yangu na upanga, mpenzi wangu na nguvu za mbwa. Unanielewa? Sasa unaweza kuona anasema fanya haraka Bwana kunisaidia. Ni maombi yangu kwamba Bwana akutoe kwenye hizi ndoto. Somo hili ni kubwa lakini naamini tufanye maombi makubwa kwa ajili ya kuharibu hizi ndoto. Yaani unapoota ndoto za namna hii na zingine zote, na kama unapitia kwenye ndoto zingine zenye changamoto kubwa, naomba uniandikie kupitia WhatsApp na tutaomba, tunavunja hilo agano la ndoto. Na popote pale ulipo, natamani uinue mkono wako tuombe. Sema, Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba ufanye haraka unisaidie wakati maadui wanapopambana kumaliza hatima yangu. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, ninatangaza kuanzia sasa kila mamlaka yote inayofanya kazi katika ulimwengu wa roho, hiyo mamlaka ninaivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ndoto mbaya yoyote ambayo shetani ameipandikiza kwenye maisha yangu, leo ninaivunja kwa damu ya mwana kondoo. Ninatangaza kuanzia sasa kwa nguvu ya upako wa Roho Mtakatifu, hiyo ndoto iharibiwe kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikanda ramando robo shikarabasika. In the mighty name of Jesus Christ. Rika baba sanda rabo shanda. Rika baba baba basika rabosha. Randa raba koria bashika. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, kila ndoto mbaya zinazofanya kazi katika ulimwengu wa roho, kila madhabahu ya ndoto mbaya inayofuatilia mtoto huyu, inayofuatilia binti huyu, inayofuatilia kijana huyu, inayofuatilia hatima ya mama huyu, inayofuatilia hatima ya baba huyu, kila aina ndoto hatari ambayo Bwana Yesu amepitia kuziota, ninatangaza katika jina la Yesu, ninavunja huo mkataba, ninavunja huo mkataba ambao umeingia na ulimwengu wa roho. Leo ninauvunja huo mkataba in the mighty name of Jesus Christ. Ramando robo kuribashaka rababa sanda rama kuribashika. Ninaharibu huo mtandao wote, ninauvunja huo mtandao wote, ninaharibu huo mtandao wote in the mighty name of Jesus Christ. Baba, nafyatua huo uchawi. Baba, na ua huo uchawi. Baba, nashambulia hiyo nguvu katika jina la Yesu Kristo. Rika baba sika, ninakutenga na ndoto mbaya, ninakutenga na kila ndoto za uovu, ninakutenga na ndoto za mauti, ninakutenga na ndoto za kufilisika, ninakutenga na ndoto za kutupwa kwenye milima, ninakutenga na ndoto za kutoka kwenye mashimo, ninakutoa kwenye hilo shimo alikokuchimbia, ninakung'oa huko kwenye shimo kwa damu ya mwana kondoo, ninakutoa kwenye hilo shimo la kichawi, ninakutoa kwenye hilo shimo la giza, ninakutoa kwenye shimo la majanga, ninakutoa kwenye shimo la matatizo. Katarabashika, ninavunja hiyo kwa damu ya Yesu, ninaharibu huo mtandao, ninaharibu huo mkataba, ninapasua kwa damu ya Yesu Kristo, ninavunja vunja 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 huo mkataba in the mighty name of Jesus. Ninaharibu huo mtandao, ninaharibu huo mtandao, ninapasua mtandao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza kuanzia sasa huo mtandao ninauharibu, huo mtandao ninaufuta katika jina la Yesu Kristo. Ninakutoa kwenye ndoto mbaya, na kutenga na hizo ndoto mbaya, na kutenga na hizo ndoto mbaya, na kutenga na hizo ndoto mbaya, ninakutenga na hizo ndoto mbaya, ninakutenga na hizo ndoto mbaya, ninakutenga na hizo ndoto mbaya katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Anza kuomba ya maombi. Jitenge na hizo ndoto mbaya, jitenge kabisa. Mwambie Baba, najitenga na hizo ndoto mbaya, nijitenga na hizo ndoto mbaya. Omba maombi ukiwa unarudia, omba ukiwa unarudia. Mungu akubariki sana. Wewe ambaye ndani yako nasikia kwamba nahitaji kubeba kazi hii, nahitaji kufanya kazi ya Mungu, na unajua kabisa kupitia sadaka yako kama kuna maagano yote yamefanyika kwa ndoto, hayo maagano yatavunjika. Amua kuwa partner leo, ufanye kazi hii kubwa ya kujenga madhabahu. Na kupitia kujenga madhabahu yako kuna vitu Mungu anakwenda kuachilia, vitu vikubwa sana ambavyo naamini kabisa unaenda kutenga na kila maroho yanayofanya kazi kwa siri katika ulimwengu wa roho.
Na utaanza kumuona Mungu akikubariki, utaanza kumuona Mungu akikuinua. Kama amekurudisha nyuma kupitia ndoto mbaya, utaanza kuona Mungu hakurudi, Mungu anakusimamisha na haurudi nyuma tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba niseme tu wewe ambao uko tayari kwa partner na kubeba kazi hii kubwa sana na kutoa sadaka yako kwa ajili ya madhabahu ya hewani, naomba inua mkono wako, nataka nikuombee. Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako, nami natangaza kumbariki katika jina la Yesu Kristo. Milango ya baraka naifungua, milango ya neema naifungua, milango ya utukufu naifungua. Nenda ukamuinue sana na ukamfanikishe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Tumia namba hii ya Vodacom ya 0756 934 903, na kama uko nje ya nchi na diasporas anza +255 na ongeza namba hizo zingine. Prophet Thadeo hapa. Mungu akubariki sana, nikutakie usiku mwema. Shalom, shalom, shalom. Nichukue nafasi kuambia sasa, hebu sikiliza tangazo hili na mkono wa Yesu Kristo endelee kudhihirika.
Projekti kubwa ya kununua vyombo vya kurusha ibada au madhabahu ya hewani. Bajeti yetu ni ya shilingi milioni 53,000 za Kitanzania, ambapo tunategemea kuikamilisha ifikapo tarehe 30 mwezi wa 10 2025, ambapo sasa tunategemea kununua vifaa vifuatavyo: kuongeza kamera mbili za kisasa zinazogharimu shilingi milioni 15 za Kitanzania, kuongeza kompyuta na laptop zenye uwezo mkubwa tatu zinazogharimu shilingi milioni 5 za Kitanzania, video mixer moja inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania, maiki za kisasa tatu zinazogharimu shilingi milioni 3 za Kitanzania, voice recorder moja inayogharimu shilingi milioni 2,250,000 za Kitanzania, keyboard ya kisasa ya kurekodi worship inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, taa za mwanga high quality zinazogharimu shilingi 950,000 za Kitanzania, HDMI cable yaani high definition media interference inayogharimu shilingi 650,000 za Kitanzania, sound card moja inayogharimu shilingi 700,000 za Kitanzania, stereo transmitter link inayogharimu shilingi milioni 12 za Kitanzania, transmitter power watts 500 inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania. Jumla ya vifaa vyote ni shilingi milioni 55,750,000 za Kitanzania. Ingia agano leo kupitia sadaka yako unayoguswa. Namna kujiunganisha kwa kutoa sadaka yako: M-Pesa 0756 93 49 03, jina Mrashan Edgar Thadeo. Lipa kwa simu Mixx by Yas 16 30 99 31, jina Mkombozi FM Radio. NMB akaunti 24 01 00 11 11 9, jina The Gate to Redemption International Ministry. Na Mungu akubariki, kubariki, kubariki.